Kwa hiyo baada ya lile agizo, jumla ya mashirika na taasisi na kampuni ambazo zimetekeleza agizo ni 58, na jumla yake sasa mfuko mkuu wa hazina umepokea bilioni 12.12. Waziri wa Fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kuombaomba huko sio jambo zuri. Tunadhalilika mno huko tunakokwenda, na rais wetu anatukumbusha kila siku, nchi yetu tajiri, watu zaidi ya milioni 55, hatuwezi kuwa maskini. Hakuna Mungu alichotunyima katika taifa letu. Sasa hata tunapowekeza kwenye vyombo vyetu lazima tuonyeshe jeuri hiyo hiyo. Msimpeleke waziri wa fedha kwenda kuomba hata kidogo. Mpelekeni waziri akakope. Dunia yote, nchi zote zinakopa. Ukikopa ni ya kwako, ili mradi uitumie vizuri, ili mradi ujihakikishie kwamba na uwezo wa kulipa. Lakini kwenda kukinga bakuli, tufike mwisho. Na ili mnipe hiyo jeuri, ni jeuri ya mashirika haya kuleta gawio, kuleta michango kwa Watanzania. Na nataka nitumie hadhara hii kuwahakikishia Watanzania, serikali yetu, serikali inayoongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tutatumia fedha hii vizuri. Tutaitumia kwa maendeleo ya Watanzania, watembee kifua mbele. Kama sijui kuna Mfugale flyover, hicho cha mtoto. Subirini muone vitu pale vikamilike pale Ubungo pale. Subirini muone lile limeli pale linajengwa Mwanza. Mimi natoka Mwanza sasa. Muone nchi inavyobadilika haraka. Angalieni saa hizi, mimi natoka Kigoma. Miaka michache iliyopita nilikuwa natumia siku 4 kufika Dar es Salaam. Siku 4. Sasa nikitoka Dar es Salaam, sio hapa Dodoma, jioni nakula mgebuka kule Kigoma. Si ndio? Wenzetu wale watani zangu walikuwa mpaka wapite, wanazunguka, wapite Kenya, warudi huku. Sasa ndio wakashomile vizuri mpaka madarasa yakabomoka bwana. Ilikuwa ni adha kubwa. Lakini tunao uwezo wa kuipeleka Tanzania mbele bila wasiwasi. Lakini lazima pale tunapowekeza tuhakikishe kwamba tunapata. Lazima tuendelee kufanya kazi. Kwa hiyo kwenu nyinyi sawa, nimefurahi, lakini bado mwaka kesho bado nitakuwepo tu. Mimi na hakika nitakuwepo. Mlete zaidi. Mlete zaidi. Ili ninapoenda kule niangalie akina mama, sijui kuna kabomba, sijui kama fanyaje. Naambia badilisha huu mradi, tunawaletea maji akina mama. Vijiji vyetu tupeleke umeme, watoto waache tena kusoma kwa vibatari, iwe historia kabisa. Iwe na wao sasa kimtandao. Mtandao bila umeme unawezekana? Hauwezekani. Kwa hiyo ndugu zangu, nilitaka tu niwakumbushe wajibu wenu kama viongozi wa kusimamia mashirika na taasisi ambazo mmepewa dhamana, lakini Watanzania maskini hawa wanaolipa kodi kwa ajili ya maisha ya wananchi hao waweze kuona kwamba kweli Watanzania wenzetu waliokabidhiwa dhamana wanatimiza wajibu wao. Sasa labda niseme tena, tarehe 24 Novemba Mheshimiwa Rais alitumia lugha kali kidogo. Moja aliisema waziwazi pale, lakini naweza nikasema tena, moja alininong'oneza tena akasema, sasa waziri acha kuwa mpole. Lakini hadharani pale alisema, Nimewachongea, kwa hiyo niwe tayari ile damu yao iwamwagikie. Sasa nataka kutumia fursa hii kuwakumbusha wote ambao hawajaleta gawio au mchango kwenye mfuko mkuu, makampuni, taasisi, mashirika yote ya umma ambayo serikali imewekeza. Narudia tena kuwataka kwamba itakapofika saa 6 usiku tarehe 23 Januari 2020, saa 6 usiku tarehe 23 Januari 2020, kama hawajaleta gawio wala michango ya kuingia kwenye mfuko mkuu, bodi hizo zimevunjwa with effect from midnight tarehe 23 Januari 2020. Sasa hizo taratibu tutazifanya. Watendaji wakuu wa hizo taasisi husika nao vile vile. Sasa sijui mimi nateuliwa na nani na nani, amri ndiyo hiyo, hiyo ndiyo amri ya serikali. Mchezo umekwisha. Lazima Tanzania iende mbele. Ukitaka mtoto apone, zamani ilikuwa tunakamata mdomo, piga chloroquine, baada ya masaa 6 na kwenda kucheza. Kwa hiyo lazima tuende, ndio huo ndio utaratibu. Tumeelewana ndugu zangu? Mimi nasema tu kupitia kwenu nyewe, mmekuwa watu wazuri, mmeifanya asubuhi yangu kuwa njema kabisa.